Vitu vinaendana na sababu hivi ni vitu vya timu. Ni sikukuu za timu. Kama mfano uzungumzie, unaionaje idea ya mwaka huu? Ushafahamu mzuri eh? Kwa kusema haija mwaka huu, hii ni sikukuu ambayo inahusu Waislamu. Ushafahamu mzuri? Kwa maana yake sina cha kukizungumzia katika hizi sikukuu. Kwa sababu nikisema itakuwa hivi zitakuwa tu. Kwa sababu Simba tarehe 3 ndo siku yao wenyewe, Simba Day, kwenda kuona wachezaji wao. Nani tutamani kumuona mchezaji wake wa Simba Day? Watu watakwenda tu. Ushafahamu mzuri eh? Yanga siku mwananchi. Watu wanaona timu yao jinsi imetoka South Africa imechukua mpaka kombe. Timu yao jinsi ilivyokuwa bora.
Ilikuwa bora.
Nani ambaye atakuwa tamani kwenda pale? Watu watakwenda tu. Kwa hiyo labda baada ya jambo kufanyika tutaangalia jambo lipi lilikuwa bora zaidi ya mwenza wake. Lakini kuhusu kwamba itakuwaje, mambo yatakuwa vile vile tu kama ilivyokuwa miaka yote. Hii tu tunasubiri surprise nini watatufanyia. Kikubwa labda watakiwa tu watakiwa jitahidi sana wabadilike.
Wabadilike.
Wabadilike katika kuleta ubunifu, kwa sababu zile ni sikukuu. Isiwe tu mtu anakwenda kuangalia tu mpira na wasanii. Kuwe na mambo mengi ambayo mtu atake sikia mwakani Simba Day au siku ya mwananchi ana wish kutokana na kile ambacho anacho. Sisi zamani nakumbuka ilikuwa mimi ikifika sikukuu nafurahi ili nikabembee tu.
Mkabembee.
Msha nzuri nikabembee tu. Mwingine anafurahi sababu anunua nguo mpya na mzazi wake. Sio bwana, kwa lazima kuwe kuna categories zile za mtu kumfanya enjoy.
So
Sio nzuri, kusiwe tu wasanii, sababu watu bado watafika toka asubuhi. Unamfanyia nini mtu kuanzia asubuhi yake ile mpaka kufika hiyo siku yake anamwangalia mchezaji mpya? Yaani unamfanyia nini mtu yani awe na hamu ya kuja? Sio mtu akapigwa na jua we anasubiri mpaka saa 10 matokeo ndio yaanze. Sema leo mambo yataka yaanze asubuhi. Kuna mambo mengi mna asubuhi yanafanyika. Yaani mtu anaingia ndani anaona anakutana vitu vingi anakutana navyo mpaka anasahau kwamba mpira umemalizika. Kumbe ukija mpira ni hajachoshwa.
hajachoshwa bado anakuwa yuko
Sio mzuri. Kwa hiyo mtu mwakani unakutumia nguvu nyingi. Kwa ni kwa sifanye mazoea tu kwamba isiwe tu siku tu kutambulisha wachezaji na kucheza mechi na wasanii kuperform. Isiwe hivyo. Iwe ni siku yenye mambo mengi.
mambo mengi.
Kama walivyopata idea ya kuanzisha wiki ya Simba Day na wiki ya Mwananchi. Tumeona hizi idea zilizopata. Basi watakiwa wapate idea sasa siku ya tukio lenyewe anaingia kuanzia asubuhi saa 2 ya kutoka saa 4 usiku, ana starehe kuanzia anapoingia mpaka anamaliza. Shaba mzuri, ili mwakani mtu sasa akisikia Simba Day awe na hamu, sababu mtu anaweza kusema mwaka huu nika kajamba nani huko nipata tabu, mwaka huu nataka nikate VIP kabisa ili nikastarehe. Shaba mzuri, Kwa watakiwa wawe wabunifu, waweke vitu vingi sana, visiwe tu vitu hivyo ambavyo nilivyozungumza.
Sawa. Kumekuwa na mzozo wa jezi. Au wanasema jezi za Simba mbaya, kwanza zinaitwa sanda, wengine wanasema kwa nini wanatoa tano pale, imekuwa kama vitenge na vitu vinginevyo. Wewe umeziona hizi jezi na ni mdau pia wa mpira wa Tanzania. Nataka nipate comment yako.
Sina comment kwa sababu mimi siwezi kudoubt kitu ambacho hata ningeamua nikifanya mimi nisingeweza kukifanya.
Yaani mdogo wako amezisifia jezi za Yanga.
Yeye sikasifia yeye. Mimi siwezi kusema kitu ambacho ningeamua nikifanya mimi nisingeweza kukifanya. Mwisho wa siku zile ni timu za mpira, sio wana fashion wale.
Hawana fashion.
Jezi ipi mbaya, jezi ipi nzuri, ni pale msimu unapomalizika nini umechuma.
Umechuma kwenye kuuza
Hapo watu watajua kama jezi mbaya au jezi nzuri. Mshafahamu mzuri eh?
kabisa.
Kwa sababu jezi hazichezi. Zile ni utambulisho tu, kujua hii ni timu gani, hii ni timu gani. Mshafahamu mzuri eh? Kwa hiyo wao wabunifu wamefanya, wamekaa, wametafakari, wamekuja na idea zile. Simba nao wamekuja na idea yao, Yanga wamekuja na idea yao. Kwa hiyo kinachomata zaidi, ipi jezi kali? Ni msimu kutamatika, nini klabu yako imevuna kupitia hiyo jezi ambayo walioivaa. Full stop.
Ulikisifia sana kikosi cha Yanga, ulisema kwamba Yanga wamesajili kwa kuangalia wapi palikuwa panahitaji kuwekwa nguvu.
Swali la tatu hilo.
Tumeona wameenda South Africa pale wameweza kufanya matokeo mazuri, lakini tarehe 8 pia inaonekana wanakutana na hawa mahasimu wawili. Nini ambacho unakiangalia sasa hivi kuelekea kwenye tarehe 8?
Manuva sio vita, shekhe.
Yani usipime timu yako kwa kupitia mechi za kirafiki hata siku moja.
Mechi zile ya kirafiki
Kuna timu zipo Ulaya huko zinapiga tu friend game huko, lakini ligi ikianza tu wanakamata mkia. Ushamfahamu vizuri. Maana yake kwamba Simba ni timu mpya na hatujawahi kuiona Simba. Yanga wameongezea kikosi chao pale alipoishia mwaka jana, mwaka huu wamekiboresha na tumeona maboresho yao yamefanya kazi. Tumeona Baleke, tumemuona Dube, tumemuona Chama, tumemuona Duke Abuya, tumemuona Aziz Andabwile. Shona bwana, wote tumeona kwamba wameonyesha kwamba wamekuja kuongeza nguvu ile ambayo mwaka jana pale Yanga alipoishia.
ilipoishia.
Simba sajili zao tumeziona za safari hii, na huko walipo wamepata matokeo sio mabaya, mazuri. Cha mechi tatu zote wameshinda magoli takriban moja, ya kwanza goli 3, ya pili goli 2 2. Kwa katika mechi tatu wameshinda goli takriban 7. Na bwana, na ameruhusu magoli sijui magoli mawili sikosei katika mechi tatu. Maana yake kwamba nao wana kitu wamekipiga kizuri. Sasa kusema kwamba labda si mechi itakuwaje, tunasubiri sababu ndio mechi ya kwanza ya msimu.
Ya msimu.
Kwa hiyo kupitia zile mechi ndio zitatutambulisha nani ametengeneza kitu, yani nani anatupa matokeo mazuri, aseme nani ametupa mlolongo mzuri wa kujua msimu mpya nini atafanya. Ndio zile mechi za ngao.
Okay.
Yaani hapo tutapata majibu mara nyingi kujua kwamba nani anatupa mlolongo. Lakini na pia ngao pia isikupe matumaini. Ngao sio kila anayechukua ngao anaweza kufanya vizuri kwenye ligi. Shama mzuri ni wachache sana. Tumeona msimu ulioisha Arsenal bingwa ngao, lakini ndio timu pekee ambayo haijachukua kombe lolote Uingereza.
Kabisa, ni kweli.
Ushafahamu vizuri, Simba alichukua ngao, ndio hakuna msimu mbaya kama msimu ule aliokuwa nao.
Kweli kabisa. Alichukua ngao. Ameisha watatu
Umemfahamu vizuri? Kwa maana yake bado hizi ni kama pre-season tu. Lengo kuu sio kumfunga fulani. Lengo kuu umemaliza msimu umechukua nini. Kwa hiyo ngao itatupa majibu kuziangalia timu zimejiandaa kiasi gani na nini watachokifanya kwenye msimu utakao kuja.
msimu.
Full stop.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana. Kwenye msimu utakao kuja. Full stop.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bongo Trendy TV.